Moja, mimi ni washukuru kwa sababu kila mkuu wa mkoa ana utaratibu wake wa kusafiri, lakini hii imekuwa alama yake ya sisi sote kuwa pamoja kama familia moja ya serikali ya awamu ya tano chini ya utekelezaji wa ilani 2015-20. Tumeunganika hapa, achilia mbali kujifunza, lakini natupa nafasi pia ya kufahamiana vizuri zaidi. Moja ni kwamba reli hii tunayojenga sisi ni reli ambayo miongoni mwa reli chache duniani ambazo zinakwenda kuleta mapinduzi makubwa zaidi ya kiuchumi. Mwaka 1905 wakati Mjerumani anajenga reli ya kwanza, alikuwa na lengo kubwa la kusafirisha mpira kutoka kwenye nchi za jirani kama maeneo ya Kongo. Na kipindi kile waliona reli ni usafiri bora, nafuu na unaoweza kusaidia kusafirisha mizigo mingi zaidi. Leo hii zaidi ya miaka 100 Rais Magufuli na Chama cha Mapinduzi kimeamua kuleta ujenzi mpya wa reli ya standard gauge kwa lengo lile lile la kuhakikisha unajenga uchumi imara si tu wa Tanzania bali wa Afrika Mashariki na bara zima la Afrika. Kwenye sekta zote Rais Magufuli kafanya vizuri, ukiachilia mbali kuamua kumkomboa mwananchi wa hali ya chini kabisa kwa kumsomeshea mtoto wake, kama ambavyo unafahamu Mwalimu Nyerere alisema nini juu ya umuhimu wa kumkomboa mtu maskini, ni kumsomeshea mtoto wake. Lakini kwenye afya akafanya mapinduzi makubwa sana. Sisi wakuu wa mikoa tunashuhudia fedha nyingi zilizotengwa na zinaendelea kumiminika katika mikoa yetu kuhakikisha kwamba vituo vya afya na hospitali za wilaya zinaongezeka ili kuleta tija kumhudumia mwananchi katika mazingira bora zaidi na hasa kumfata kule aliko, kwa maana ya kumsogezea huduma karibu na maisha yake. Kwenye sekta hii ya ujenzi, hususan tukija kwenye upande wa reli, kujenga kwa fedha yetu moja inaonyesha heshima, uwezo wa kujitegemea. Iko tofauti ya kujenga kwa fedha ya jirani na kujenga kwa fedha yako wewe mwenyewe. Kujenga kwa fedha yetu sisi wenyewe ni uwezo wetu wa ndani kuendelea kuimarika. Lakini la pili, tunapunguza gharama ambayo tungekuja kuilipa kizazi kikubwa au kizazi kijacho kwa gharama kubwa zaidi. Maanake tunaongelea habari ya interest rate. Lakini zaidi ya yote tuna uwezo wa kutumia fedha yetu ya ndani kwa sababu tumeongeza uwezo wa makusanyo wa mapato na kudhibiti mianya ya rushwa. Mtakumbuka miaka ya nyuma Watanzania walikuwa wanalipa kodi, lakini ulipaji wa kodi wenyewe walikuwa wanataka kuhoji hela yetu inakwenda wapi, nini kinafanyika. Sasa hivi tuna nafasi nzuri zaidi ya kuona thamani ya ulipaji wa kodi yetu kwa kuanza kuangalia ujenzi wa standard gauge. Kwa Mtanzania yoyote yule ambaye anataka kuona kodi yake inatumikaje, moja ya eneo la kujivunia ni uwezo wa kujenga reli yetu wenyewe kwa gharama zetu sisi wenyewe. Na nitoe rai yangu tu hasa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao ni mkoa mkubwa na wafanyabiashara wakiwa wengi, tuweke na tuongeze jitihada za ulipaji wa kodi. Unapolipa kodi si tu kwamba unachangia serikali ya awamu ya tano, bali unachangia maendeleo yako wewe mwenyewe. La mwisho katika hilo, wale wote wanaompinga Rais Magufuli kwa hatua madhubuti anazochukua, niwaambie Watanzania hawampingi Magufuli, wanakupinga wewe Mtanzania ambaye ulizoea kutumia siku tatu kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, wasingependa utumie masaa 7 8 kufika Mwanza. Wanaompinga Rais Magufuli sio kwamba wanampinga yeye, wanakupinga wewe maskini mwenzangu ambaye mtoto wako leo anasomeshwa bure, wasingependa apate elimu bure. Wanaompinga Magufuli sio kwamba wanampinga yeye, wanapinga barabara zinazojengwa. Wangetamani uendelee kuharibikiwa gari na kununua spare za magari ambao wao ndio supplier wakubwa, ili waendelee kunufaika wao. Kimsingi wanaompinga Magufuli hawampingi yeye, bali wanapinga maendeleo yako. Amka, ni wakati wa kuchangamka na kumuunga mkono, ili anachokifanya leo utakuja kukitambua kesho, kama kesho kutwa utakuwepo. Ni mambo matatu makubwa nawaambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. La kwanza, tumuombe Mungu atupe uhai, tushuhudie kwa macho yetu mapinduzi makubwa ambayo Rais Magufuli anayafanya. Manake hii standard gauge, na kwa mtaalamu wetu ndugu yetu Kadogosa alivyotuelezea, tunaona mapinduzi makubwa sana ya uchumi. Lakini jambo la tatu, tufunge mikanda. Hakuna mtu anayejenga akatumia pesa yake kwenda kuspendi hoteli. Anayejenga anaenda kuwekeza zaidi katika kesho yake. Lakini kubwa kuliko la mwisho, tuhakikishe tunamuunga mkono rais. Ni mwanadamu, anayafanya haya si kwa faida yake na familia yake, kwa faida yetu sote. Tutambue anachokifanya, tukithamini na zaidi tumlinde.